والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa Shaaban mwaka 1446 na 47 Hijria, sawa na tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2026 Miladia. يقول العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد، قال: وعن ابن جريج رحمه الله تعالى قال: كان عرشه على الماء قبل أن يخلق الخلق. Ilikuwa arshi ya Allah iko juu ya maji kabla ya kuumba viumbe. Kana arshuhu ala alma qabla an yakhluqa alkhalqi, ilikuwa arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya maji kabla ya kuumba viumbe. Tuko katika kutaja aqwal za tabi'in katika sifati al-ulu, sifa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Hizi ni aqwal za tabaka iliyo baada ya tabi'in, yani atba'u tabi'in. Baada ya kutaja almuallif rahimahullah aya za Qur'ani, akataja pia hadithi za Mtume sallam zinazothibitisha itikadi hiyo ya kwamba Allah yuko juu ya arshi. Kisha akataja aqwal za masahaba katika sifa hiyo ya ulu, halafu akataja aqwal za tabi'in katika sifa hiyo hiyo ya ulu Allah. Kisha anataja aqwal za baada ya tabi'in ambao ni atba'u tabi'in. Faqala: wa an ibn Jurayj rahimahullahu ta'ala qala: kana arshuhu ala alma'i qabla an yakhluqa alkhalqa, ilikuwa arshi yake iko juu ya maji kabla hajaumba viumbe. وروى الحاكم عن الأوزاعي رحمه الله تعالى قال: كنا والتابعون متوافرون، كنا والتابعون متوافرون نقول إن الله عز وجل فوق عرشه ونؤمن بما وردت به السنة من صفاته. Tulikuwa na hali tabi'un wako wengi, tulikuwa tunasema inna Allaha azza wa jalla fawqa arshihi, Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi yake. Wa nu'minu bima waradat bihi sunnah min sifatihi, na tunaamini sifa ambazo sunna imezileta, sunna hizo imeleta dalili hizo, min sifatihi, katika sifa zake. Wa nu'minu bima waradat bihi sunna min sifatihi, tunaamini zile sifa ambazo sunna imeleta sifa hizo katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila lililokuja katika Qur'ani, kila lililokuja katika hadithi za Mtume sallam kuelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunaziamini. Wa akhrajahu al-Baihaqi fi al-asma'i was-sifat, pia ameitoa hiyo al-Imam al-Baihaqi katika al-asma was-sifat, kitabu hicho al-asma was-sifat cha al-Imam al-Baihaqi. Walithalabi anhu fi qawlihi ta'ala thumma istawa 'ala al-'arsh qala huwa 'ala 'arshihi kama wasafa nafsahu. Ath-Tha'labi anasema fi qawlihi ta'ala thumma stawa 'ala al-'arsh, kisha Allah akalingana sawa juu ya arshi. Qala huwa ala arshihi kama wasafa nafsa, ye Allah yuko juu ya arshi yake kama alivyoisifia nafsi yake hivyo kwamba yuko juu ya arshi katika aya nyingi. Wasuila rahimahullahu ta'ala an ahadithi sifat faqala amirraha kama jaat. Aliulizwa rahimahullah Ath-Tha'labi, aliulizwa rahimahullah kuhusu hadithi za sifat, hadithi zinazoelezea sifa za Allah azza wa jalla. Faqala amirraha kama jaat, zipitishe kama zilivyokuja, kama zilivyokuja, usizifanyie tawil wala tahrif wala ta'til wala tashbih wala tamthil. Amirraha kama jaat, zipitishe kama zilivyokuja. Wa an Muqatil ibn Hayyan fi qawlihi ta'ala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ilikuwa na Muqatil ibn Hayyan katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, haiwi katika mazungumzo ya watu watatu isipokuwa yeye Allah huwa ni wanne wao. Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Haiwi katika mazungumzo ya watu watatu isipokuwa yeye Allah huwa wanne wao, wala mazungumzo ya watu watano isipokuwa Allah huwa wasita wao, wala idadi ndogo kuliko hiyo wala kubwa isipokuwa Allah huwa pamoja nao popote walipo. Qala huwa ala arshihi wa ilmuhu ma'ahum. Muqatil ibn Hayyan rahimahullahu ta'ala asema huwa ala arshihi wa ilmuhu ma'ahum, yeye Allah yuko juu ya arshi yake na ujuzi wake uko pamoja na watu hao au pamoja na viumbe vyake. Huwa ala arshi wa ilmuhu ma'ahum, yeye Allah yuko juu ya arshi yake, lakini ujuzi wake uko pamoja na viumbe vyake, anajua kila kitu pamoja na kwamba yuko juu ya arshi yake. Ndiyo maana aya hii ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsa illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Rawahu Abdullah ibn Ahmad fi sunnah an Muqatil an ad-Dhahhak biisnadihi alladhi dhakarahu adh-Dhahabi fi al-Uluwi. وللبيهقي عنه قال بلغنا والله أعلم في قوله تعالى هو الأول والآخر والظاهر والباطن. قال هو الأول قبل كل شيء والآخر بعد كل شيء والظاهر فوق كل شيء والباطن أقرب من كل شيء. Anasema Al-Baihaqi huwa fi qawlihi ta'ala huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. Qala huwa al-awwal qabla kulli shay, yeye Allah ndiye wa mwanzo kabla ya kila kitu, yeye ndiye wa mwanzo. Wal-akhiru ba'da kulli shay, na yeye Allah ndiye wa mwisho baada ya kila kitu. Wadh-dhahiru fawqa kulli shay, na yeye ndiye dhahir, yuko juu ya kila kitu. Walbatin aqrabu min kulli shay, na yeye ni batin, yuko karibu na kila kitu. Wa innama qurbuhu biilmihi wa huwa fawqa arshihi, hakuna vingine, ukaribu wake ni kwa ujuzi wake, na yeye yuko juu ya arshi yake, lakini yuko karibu na kila kitu, kwa maana anakijua kila kitu, pamoja na kwamba yuko juu ya arshi yake. Wa innama qurbuhu biilmihi wa huwa fawqa arshihi.
Wa an Sufyan ath-Thawri fi qawlihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum qala ilmuhu. Imepokewa na Sufyan ath-Thawri fi qawlihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye Allah yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Qala ilmuhu, ni ujuzi wake, anajua kila kitu, anaona kila kitu, anasikia kila kitu. Idhan wa huwa ma'akum aina ma kuntum qala ilmuhu. Wa qala fi jamii hadithi sifat amiruha kama jaat. Akasema Alimamu Thauri rahimahullahu ta'ala katika sifa zote, fi jamii ahadithi sifat, katika hadithi zote zinazoelezea sifa za Allah, qala amiruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja, msizifanyie tawil wala tahrif wala ta'til wala tamthil wala tashbih. Amiruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja. Kama wanasema maulama, tafsiruha qiraatuha, tafsiri yake ni hiyo kuzisoma hizi hadithi na aya za sifat, tafsiri yake ni zile zile kuzisoma alfadhi zake, ndiyo hiyo tafsiri yake bila kubadilisha. Sheikhul Islam fi lamiyatihi yaqul wa jami'u ayati sifati numirruha hatman kama nataqa at-tirazu al-awwal. Aya zote zinazoelezea sifa za Allah tunazipitisha hivyo hivyo kama walivyotamka masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa anil Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala qala Allahu fi as-samaa wa ilmuhu fi kulli makanin la yakhlu minhu shay'un. Imepokewa na Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala anasema Allah yuko mbinguni na ujuzi wake uko kila mahali. Allahu fi samaa wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu shay'un. Allah yuko mbinguni na ujuzi wake uko kila mahali, yani kila mahali anapajua, kila kitu anakijua. La yakhlu minhu shay'un, hakiepukani kitu chochote na ujuzi wa Allah. Hakuna kitu kwamba Allah hakijui. La yakhlu minhu shay'un, hakiepukani kitu chochote na ujuzi wa Allah. Yeye ndio anayeumba kila kitu, ha? Yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Haiwezekani, ni mustahili kwamba kuna vitu vingine havijui na yeye ndiye aliyeviumba. Kwa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, kila kitu anakiona, sababu yeye ndiye muumbaji. Allahu fi sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu shay'un. Wasalahu rajulun faqal ya aba Abdillah arrahmanu ala al-arshi istawa kaifa istawa. Mtu mmoja alimuuliza Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, ewe Abu Abdillah, arrahmanu ala al-arshi istawa kaifa istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi, amelingana sawa vipi? Namna ipi aliyolingana sawa Allah? Kaifa stawa? Faatraqa Malikun wa akhadhathu ar-ruhadau. Faatraqa Malikun, akainamisha Alimamu Malik kichwa chake. Baada ya kuulizwa swali hilo, Alimamu Malik akainamisha kichwa chake. Wa akhadhathu ar-ruhadau, likampata jasho jingi kwa swali hilo la kizushi lililoulizwa. Thumma rafaa rasahu, kisha Imam Malik akainua kichwa chake. Faqala, akasema arrahmanu ala al-arshi istawa kama wasafa nafsahu wala yuqalu kaifa. Allah amelingana sawa juu ya arshi kama alivyoisifia nafsi yake, ndiyo hivyo hivyo. Arrahmanu ala al-arshi istawa kama wasafa nafsah wala yuqalu kaifa, haiulizwi vipi, namna gani Kulingana sawa kwake, haiulizwi hivyo. Wa kaifa anhu marfu, kaifa kwa Allah hiyo inaondoshwa, hakuna kuuliza kaifa, kaifa stawa, kaifa ya'lamu kulla shay, kaifa basaruhu, kaifa samuhu. Haya yote haya maswali haya hayapo kwa Allah, haulizwi hivyo. Ndio wa kaifa anhu marfu. Wa anta sahibu bid'a. Alimamu Malik akamwambia yule muulizaji, wa anta sahibu bid'a, na wewe ni mtu wa bid'a, akhrijuhu, mtoeni hapa katika majlisi hii. Akatolewa yule muulizaji, Akatolewa kwa sababu ameuliza swali la kizushi, kaifa stawa. Kwa swali hili haliulizwi, au kaifa anhu marfu'un, kaifa kwa Allah yote imeondoshwa. Huwezi ukauliza sifa yoyote katika sifa za Allah, vipi vipi, namna gani kushuka kwa Allah kila usiku, haiulizwi hivyo. Wajibu wetu ni kuamini tu nususi hizi, hatuna haki ya kuuliza kaifiyati sifati llah, hatuna haki hiyo. Wa fi riwayatin qal alkayfu ghairu ma'qul walistiwa'u minhu ghairu majhul walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'ah. Katika mapokezi mengine Al-Imam Malik alijibu alkaifu ghairu ma'qul, hiyo namna ya kulingana sawa kwake haijulikani. Walistiwa'u minhu ghairu majhul, na hiyo kulingana sawa kwake ghairu majhul, si kwamba hakujulikani kulingana sawa, kulingana sawa kunajulikana. Walistiwa'u minhu ghairu majhul, kulingana sawa kwa Allah juu ya arshi yake ghairu majhul, si kwamba hakujulikani, kunajulikana. Kulingana sawa kunajulikana. Walimanu bihi wajib, na kuamini hilo la kulingana sawa Allah ni lazima. Wasualu anhu bid'a, na kuulizia ni uzushi. Wa inni akhafu an takuna dhalan, Imam Malik anasema mimi naogopa kuwa wewe umepotea. Wa amara bihi fa ukhrija, akaamrisha Imam Malik mtu huyo akatolewa pale katika majlis. Waqala Salamu ibn Abi Muti' wailakum ma tunkiruna hadha al-amr, wailakum, kuangamia kwenu, ma tunkiruna hadha al-amr, mbona yani kwa nini mnapinga jambo hili la kwamba Allah istawa ala al-arshi. Wailakum, kuangamia kwenu, ma tunkiruna hadha al-amra, kwa nini mnapinga jambo hili? Wallahi ma fi lhadithi shay'un illa wa fi lqur'ani huwa athbatu minhu, na hapa kwa Allah hakuna kitu chochote katika hadithi isipokuwa katika Qur'ani kina uthibitisho zaidi. Wallahi ma fi lhadithi shay'un illa wa fi lqur'ani ma huwa athbatu minhu, na hapa kwa Allah hakuna kitu kilicho katika hadithi isipokuwa katika Qur'ani kuna uthibitisho wake zaidi. Qaulullahi ta'ala inna Allaha sami'un basir, Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Wayuhadhirukumullahu nafsah, Allah anakutahadharisheni nafsi yake. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, wewe Allah unajua yaliyo katika nafsi yangu, mimi sijui yaliyo katika nafsi yako. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akalingana sawa Allah juu ya arshi. Wassamawatu matiyatun biyamini, na mbingu ni zenye kukunjwa kwa mkono wake wa kulia. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, lipi lililokuzuia wewe Iblis kumsujudia kiumbe ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Wakallama Allahu Musa taklima, Allah akamsemesha Nabii Musa kumsemesha. Ya Musa inni ana Allah, ewe Musa Mimi ndiyo Allah. Hizi zote ni ayat zinazothibitisha sifa hizi za Allah. Aya hizi zote alisoma al-Imam Malik hapo katika majilisi yake, aya zinazothibitisha sifa ya kusikia, sifa ya kuona, sifa ya ujuzi, sifa ya kulingana sawa juu ya arshi yake, sifa ya kuzungumza Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ya mikono. Aya hizi zote ni ayatu sifat. Qala fama zala fi dhalik min al-asri ila al-maghrib. Al-Imamu Malik akaendelea katika hilo la kutaja aya za sifa za Allah kutoka al-asri mpaka magharib. Akaendelea kutaja sifa za Allah zilizo katika Qur'ani. Fama zala fi dhalik min al-asri ila al-maghrib, yani anasoma aya zinazothibitisha sifa nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala walahu turuqun idda tunbi'u bithubuti hadhihi al-qissa an Malik rahimahullahu ta'ala, walidhalika qala adh-Dhahabi hadha thabitun an Malik. Jambo hili limethubutu kwa Imam Malik. Wasaha an Ibn al-Majishun annahu suila amma jahadat bihi al-Jahmiyya. Imesihi kutokana na Ibn al-Majishun ni kwamba aliuliziwa kuhusu wanaoyapinga hawa Jahmiya. Wasaha an Ibn al-Majishun annahu suila amma jahadat bihi al-Jahmiyya faqala amma ba'd faqad fahimtu ma sa'alta anhu fima tataba'atuhu al-Jahmiyya fi sifati ar-Rabb al-'azim alladhi fatat 'azamatuhu al-wasfa wat-taqdir. Akasema huyu Ibn al-Majishun akasema, amma ba'd, nimefahamu uliloulizia katika mambo ambayo au sifa ambazo Jahmiya wamezifuatilia katika sifa za Allah aliye mtukufu ambaye fatat adhamatuhu alwasfa wattaqdir, utukufu wake umezidi sifa zake na takdiri yake. Wakallatil alsunu an tafsiri sifatihi, na ndimi zimehemewa, zimechoka kutafsiri sifa zake. Wanhasaratil uqulu duna ma'rifati qadrihi, na akili nazo pia zimechoka kujua kadri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falam tajidil uqulu masaghan, akili hazikupata masagh, mahali pa kujuzu. Farajaat khasiatan hasira, zikarejea hali ya kuwa tupu. Khasia hasira ni kwamba akili haziwezi zikafikia hapo, hazitakiwi akili zifikirie mambo hayo ya sifa za Allah na nini. Ndimi pia zimeshachoka kufasiri sifa za Allah, ni hivi hivi zilizopo, ni zilizotajwa ndio hivi hivi. Qala wa innama umiru bin-nadhari wat-tafkiri fima khalaq, isipokuwa watu wameamrishwa kuangalia na kutafakari katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, sio kufikiria na mtu kutia akili yake katika sifa za Allah, la la. Wa innama umiru bin-nadhari wat-tafkiri fima khalaq, watu wameamrishwa waangalie na kutafakari katika vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Lakini sio kufikiria kwamba sifa za Allah zikoje, Allah amelingana sawa vipi katika arshi, mikono ya Allah hivi iko vipi hilo.
Hatukuambiwa tufikirie hayo. Sawa sawa. Wa inma yuqalu kaifa lima lam yakun marra thumma kana. Wa inma yuqalu kaifa lima lam yakun marra thumma kana, kwa jambo ambalo halijakuwa halijapatikana mara moja kisha likapatikana. Amma man la yahulu wala yazulu walam yazal walaysa lahu mithlun fa innahu la ya'lamu kaifa huwa illa huwa. Amma man la yahulu wala yazul, ama kitu ambacho hakiwi wala hakiondoki, walam yazal walaysa lahu mithlun, kipo kitu hicho na hakina mfano wake, fa innahu la ya'lamu kaifa huwa illa hu, hakuna anayejua namna ya hicho isipokuwa yeye Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hakuna anayejua sampuli ya sifa za Allah azza wa jalla. Asema Sheikh Abdul Razzaq, nafyu ilmi bil kayfiyya, watu hawajui kaifia ya sifa za Allah. Si kwamba nafyu kaifia, si kupinga hiyo kaifia, lakini kujua namna ya sifa za Allah, hili ndio ambalo watu hawalijui, hawajui namna ya sifa zake. Si kwamba wanapinga hiyo kaifia, anayejua ni Allah kaifia ya sifa zake. Kwa hiyo nafyu alilmi bil kaifia la nafyu alkaifia, jo fa innahu la ya'lamu kaifa huwa illa huwa. Wasaqa faslan tawilan fi hadha almaana, akataja fasli ndefu katika kuelezea maana hii huyu Ibn al-Majishun. Wadhakara jumlatan min nusus sifati rahimahullah, akataja jumla katika sifa, katika nusus za sifa za Allah azza wa jalla rahimahullah. Waqala Hammad ibn Zaid, innama yaduruna ala an yaqulu laysa fi as-samai ilahun, yani al-Jahmiya. Hammad ibn Zaid anasema hawa hakuna vingine, wanazunguka kusema kwamba Allah hayuko mbinguni, laysa fi samai ilahun, mbinguni hakuna ilah, hakuna Allah. Jahmiya maneno yao yote wanazungukia hivyo. Sasa haiwezekani, sababu nususi zinathibitisha. Aamintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur arrahmanu ala al-arshi istawa. Sasa hawa maneno yao hawa ya kupinga sifa hii ya ulu ni kwamba wanapinga kwamba laisa fi samai ilah. Maneno yao yanazunguka hapa kwamba mbinguni hakuna ilah, Jahmiya hao. Rawahu Ibn Abi Hatim Ar-Razi. Wa qala Muhammad ibn Ishaq imamu ahli al-Maghazi, kana Allahu ta'ala kama wasafa nafsahu, Allah subhanahu wa ta'ala yuko kama alivyoisifia nafsi yake. Idh laysa illa alma'u alayhi al'arshu, kwani hakuna isipokuwa maji, maji ambayo juu yake kuna arshi. Wa ala al'arshi dhul jalali wal ikram, na juu ya arshi hiyo kuna dhul jalali wal ikram, Allah subhanahu wa ta'ala mwenye utukufu. Adh-dhahiru fi uluwihi ala khalqihi, alidhahir katika ujuu wake juu ya viumbe vyake. Falaisa shay'un fawqahu, hakuna kitu kingine juu yake Allah. Albatinu liihatatihi bikhalqihi falaisa shay'un dunahu, Allah ni aliye batin katika kuwazungukia kwake viumbe vyake. Falaisa shay'un dunahu, hakuna kitu chini yake. Addaimu alladhi la yabidu, Allah ni daim, ni wa milele ambaye hafi. Allah ni daim alladhi la yabidu, Allah ni wa milele ambaye hamaliziki. Wa kana awwalu ma khalaqa An-nura wadh-dhulma thumma as-samawati as-sab'i min dukhan. Wa kana awwalu ma khalaqa an-nur wadh-dhulma thumma as-samawati as-sab'i min dukhan thumma daha al-ardha thumma istawa ila as-sama' fahabakahunna wa akmala khalqahunna fi yawmayn fafaragha min khalqi as-samawati wal ardi fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh. Wa kana awwalu ma khalaqa an-nur wadh-dhulma, kilikuwa cha kwanza alichokiumba ni nur na dhulma, mwangaza na giza. Thumma as-samawati as-sab'i min dukhan, kisha mbingu saba kutokana na dukhan, moshi. Kisha akaitandika ardhi, kisha akalingana sawa juu ya ila sama. Fahabakahunna, akaziumba mbingu hizo. Wa akmala khalqahunna fi yawmain, akakamilisha kuumba kwa mbingu hizo kwa siku mbili. Fafaragha min khalqi samawati wal ardi fi sittati ayyam, akamaliza kuumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana sawa juu ya arsh. Lakini kuna hadithi ya Mtume inayosema awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu. Faqala lahu uktub, akaiambia andika. Faqala ma aktubu, kalamu ikasema niandike mimi nini? Allah akamwambia andika kila kitu kilichokuwa na kitakachokuwa. Kwa kauli hii itakuwa haina dalili kwamba wakana awwalu ma khalaqa an-nura. Umeelewa? Awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Panatosha hapa. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.